Future is now.
What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo niko na TommyFlavour, msanii mpya wa Kings Music. Unafahamu amekuwa muda mrefu kwenye industry na ushamuona sana hapa SNS, nimefanya naye interview mara kibao. Nakumbuka mara ya kwanza tumekutana kwenye show ya Misele.
Yeah.
Yeah, baada ya hapo kuna interviews nyingi sana tumefanya. So ni mtu ambaye pengine kwa wanaofuatilia SNS sio mgeni sana kumtazama, na by the way amekuwa akifanya muziki before hata kuingia Kings Music.
Yeah. Mm.
Lakini mwaka jana akatangazwa rasmi kama memba mpya wa kundi, I mean wa chuo, tuite chuo kwa sababu Ali anakiita chuo sasa hivi, cha Kings Music.
Yeah, sure. Yeah.
Sawa. So Tommy, kwanza mambo vipi? Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Fresh kabisa eh? Habari ya corona inasemaje kwa upande wako?
Kabisa kabisa. Tunajikinga, tunaendelea kuchukua tahadhari kama hivyo, serikali inatusaidia kutupa uangalizi zaidi na njia jinsi gani ya kujikinga.
Okay.
So tunaendelea kujikinga na Mwenyezi Mungu inshallah atasaidia kila kitu kitakaa sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, kwanza hongera sana kwa wimbo wako wa kwanza ambao umeutoa chini ya Kings Music. Bonge moja la wimbo Umukwano, si ndio?
Nashukuru sana. Bless sana. Yeah, Umukwano.
Yeah, na tulizungumza hapa ile siku baada ya wimbo kutoka, kama uchambuzi fulani kidogo tu kuhusiana na kile ambacho amekifanya, and tutakuja kuzungumza baadaye mwishoni kwenye interview kuhusiana na wimbo imekuwaje kwa wito Umukwano, kushirikiana na Alikiba na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm-mm. Mm. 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 Mm-mm.
Lakini for now tuanzie hapo kwanza. Mwaka jana nakumbuka umetambulishwa kuwa member wa chuo cha Kings Music, tukapiga story kidogo na nini.
Mm-mm. Mm-mm.
Na tangia mwaka jana tunaona umekuja kutoa wimbo wa kwanza mwezi huu wa 4.
Mm-mm. Mm-mm.
Labda so far maisha chini ya Kings Music yamebadilika kiasi gani kwako?
Maisha ya Kings Music yamenifanya niwe katika ukubwa tofauti na nilivyokuwa, kwa sababu hata ukiangalia mashabiki zangu wameongezeka kwa wingi kutoka tofauti na mwanzoni, kwa sababu sasa hivi nafanya kazi katika lebo kubwa na nafanya kazi za uhakika kwamba kama mmeona Umukwano video yake iko very standard, audio.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vipya, ni Tommy mpya ambaye anakuwa kila siku, na nashukuru management yangu ya Kings Music inafanya kazi kubwa sana katika kufanya wasanii wa kutoka Kings waweze kufika mbali.
Yeah.
Yeah.
Okay, before hujasainiwa kuwa chini ya Kings Music, nafahamu vile vile kwamba ulikuwa una ukaribu huo na kina Ali, Ommy Dimpoz ndo mtu wako karibu sana.
Mm-mm. Mm-mm-mm.
Na umefanya kazi nyingi sana, ushaandika mpaka kazi za Ommy Dimpoz kama Yanje, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Kuwa karibu na Ommy Dimpoz na kina Ali, nafikiri ndio kitu ambacho pengine kilifanya wa kusign Kings Music, na wewe binafsi ilikuwa ni dream yako kuona siku moja pengine unakuwa chini ya Kings.
Kusema kweli mimi nilikuwa sikuwahi kuwaza siku moja, lakini Kings Music mimi nilikuwa naichukulia kwa mfano, tukiangalia kina Abdu, kina Ketuga, umeona ni wote Kings kwa ujumla ni watu ambao walikuwa wako kwenye level fulani kimziki, kwa sababu walikuwa wameshatoa kazi nyingi, wanajulikana, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sikuwa nasema labda na fight sana, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mimi namtanguliza Mungu katika kila kitu, na ilikuwa ni bahati, ni Ali mwenyewe akasema kwamba nimependa kipaji chake na nini, na mimi mwenyewe nilijitahidi pia kuonesha talent yangu kwa upande wake na nidhamu na kila kitu, kwa hiyo akawa impressed.
Yeah. Okay.
Yeah.
Tommy, umefanya kazi na wasanii wengi sana kwa maana ya uandishi, umekuwa ukiandika, lakini nafahamu mbali na kuandika wewe ni producer vile vile, una produce na vitu vingine.
Mm-mm. Mm-mm-mm.
Na nje na hapo una uwezo vile vile wa kuimba. Kwa hiyo ni full package. I mean package ambayo imekamilika.
Yeah, sure. Mm.
Tukikuweka hata tukakupa studio leo, naamini ukajifungia unaweza kufanya vitu na audio zikaisha na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah.
Labda so far kuna advantage gani ambayo unaiona moja kwa moja baada ya wewe kuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi kwa pamoja?
Unajua ndo maana kama ninavyosema, unajua sometimes your dream inakuwa ina kudirect uende uwe au uwe mtu wa aina gani.
Yeah.
Kwa mfano mimi sikufikiriaga kama nitakuja kuwa producer, sikufikiriaga kama nitakuja kuwa mwandishi. Umeona, hivyo ni vitu ambavyo vimekuja kutokana na kujifunza. Wasanii wengi tunatumia muda mwingi sana kufanya vitu vingi, lakini hatujitolei muda wetu kujifunza. Umeona? So mimi kuna kipindi nilikuwa napata shida sana kufanya kazi studio.
Kama unakumbuka lebo yangu ya zamani ilikuwa na studio, lakini tulikuwa tuna shida producer.
Yeah.
So nilivyoanza kufanya kazi nikaanza kujihudumia mwenyewe, yani kuanza kugonga biti mwenyewe na nini hivyo. Na pia katika uandishi ilikuwa the same. Nilikuwa na producer wangu wa kwanza by the way alikuwa Young Keys ambaye mnasikia Mixing Killer right now.
Okay. Yeah.
Ndio alikuwa producer wangu wa kwanza. Na wakati nafanya naye kazi alikuwa na kitu kimoja, yani alikuwa, si unajua mambo ya age tulikuwa tunafanana, kulikuwa na kiusumbufu fulani. So kwa hiyo nilikuwa nikija nikifanya kazi nikimpelekea nikirekodi ananizingua, ananiambia hii kama bado hii kama bado.
Hakuna userious kwenye kazi.
Kwa hiyo ile mimi ilikuwa kama inaniumiza kwa sababu walikuwa wanakuja na fikiri kipindi kile walikuwa wanakuja kina Suma Mnazareti nani nani wanafanya naye kazi na nini, lakini mimi nilikuwa sipati hiyo nafasi. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma sana roho. Nikasema hivi ni kwa nini? Kwa sababu siwezi kuandika au kwa sababu sijui kama ilikuwa ni kweli naandika nyimbo mbaya wakati huo au ilikuwa hana mood au ilikuwa ni nini, lakini yote ya yote namshukuru, imenipa motivation kuwa mtu ambaye niliyokuwa sasa hivi.
Yeah. Okay, na mwisho wa siku tunamwona Tommy ambaye anafanya masuala ya production, kuimba na vitu vingine.
Yeah.
Umeshiriki vile vile kwenye wimbo wa Alikiba Dodo. Umeandika, si ndio?
Mawazo.
Okay.
Naweza nikasema ya mawazo, like which is normal kwa label na so label, hata wasanii. Hata mimi kuna nyimbo Ome anaweza kaniita kaniambia sikiliza mdogo wangu, unaisikiaje, unaionaje, wapi pa kurekebisha. Na mimi naweza nikawa na nyimbo nikampelekea bro Ali, nikaona hapa kama bro sijaelewa, unanisaidia vipi hapa mdogo wangu, hapa imba hii itapendeza zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ni vitu vya kawaida katika music na katika wasanii kusaidiana. So tuna share idea, tunachangia mawazo ili kupata kitu creative tofauti.
Okay.
Yeah, lakini Ali, he's a package himself. He's a good songwriter and he's a good singer, everyone knows. Kwa hiyo
Na nimeona kwenye
big up sana kwake. Dodo inafanya vizuri sana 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 and I'm very proud of him.
yeah.
Yeah.
Yeah, na nimeona kwenye moja ya post zako ambazo ulikuwa ukipromote wimbo wako unamuita professor wa muziki.
Yeah. He's a professor, yeah.
Okay. Yeah, sawa. Na nimeona vile vile alikupa credit kwenye, I mean, ukienda YouTube sasa hivi pale inaonekana katika waandishi wa wimbo ambao wameshiriki kwenye Dodo jina lako lipo vile vile.
Yeah.
Ali ni mtu wa namna gani kwa ulivyokaa naye before na baada ya kuingia Kings Music?
Before kusema kweli nilikuwa kama naweza nikasema unajua Ali ni msanii mkubwa. Kila mtu anakuwa kama hujamfahamu unaweza labda uko unamhofia na nini, lakini he is very nice guy.
Yeah.
Ni mtu ambaye anapenda kuwa real. Mimi napenda watu ambao wako real. Yuko real, pale anapoona mtu hauko sawa ni mtu wa kukueleza, na pale mtu ambapo anaona uko sawa pia ni mwepesi kupongeza, sio mtu wa kukaa na vitu ndani. Kama ni kitu kizuri ana appreciate, kama kitu hakiko sawa ana appreciate, na act wala hatengenezi maisha ya uongo mbele za watu, which nafikiri ni kitu kikubwa sana nimejifunza mpaka leo. Heshima yake, anapewa heshima kwa sababu ya msanii ambaye ameweza kujibrand na hajawahi kufanya vitu vingi sana vya kuchafua brand yake.
Okay.
Kwa hiyo
Okay, na ni misingi gani ambayo pengine wewe umekutana nayo sasa chini ya Kings? Unajua kuna yale maisha ambayo pengine ulikuwa unayaishi kabla ya kuingia Kings na unafika huko na taratibu na sheria ambavyo unaona kabisa vinaweza vikabadilisha ile lifestyle yako ya mwanzo, kukuleta kwenye ulimwengu mwingine mpya. Vitu gani ambavyo unaona like hivi kama Tommy vimebadilika, mimi mwenyewe binafsi siwezi nikavifanya tena?
Kwanza brand yangu sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, kadri siku zinavyozidi kwenda lifestyle imebadilika, kwa sababu unajua management lazima imwangalie msanii, sio msanii tu anazubaa anazurura zurura ovyo nini. Kwa hiyo ule uangalizi kwamba msanii anatakiwa asubuhi awe hivi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hata meneja yangu Aidan anafanya kazi kubwa sana, na kisha kuanzia asubuhi nimefanya nini, mchana nimefanya nini, usiku nimefanya nini, kila kitu. Hata nafikiri ya interview amearrange.
Yeah.
Yeah. So nashukuru kwa hicho kwa sababu so management zote zinapata hiyo fursa ya kupata manager ambaye anaweza kujali msanii kwa namna hiyo. Yeah.
Okay. Kipi ambacho kilimchelewesha Tommy, kwa sababu tunaona umesainiwa mwaka jana lakini kuna miezi kadhaa imepita hapo haukutoa kazi yoyote chini ya Kings?
Kitu ambacho kilichonichelewesha, unajua mara kwanza mimi nilikuwa ni msanii ambaye niko tayari kwenye map. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu tulikuwa tunataka tufanye kwa ajili ya mashabiki, kwa sababu nimekaa muda mrefu sijatoa kazi.
Yeah.
Kwa hiyo tulitaka tutoe EP.
And then baada ya kuona kuna matatizo, kwa sababu tutaka tuandae kama concert, tualike watu na nini.
Yeah.
Yeah, it's like Brother Harmonize amefanya. So tutaka tufanye kitu kama hicho, lakini tukaona kwa sababu sasa hivi serikali imetia mkazo sana kuhusiana na corona na nini, na mashabiki zetu na wadau wa mziki na sisi wenyewe kama Kings.
Yeah.
Kwa hiyo management yangu ikapostpone. Kwa hiyo mashabiki zangu watarajie very soon tutaachia EP ambayo itakuwa ina full videos na audios.
Okay.
Yeah, yani audios and video kwa ujumla kwa pamoja. So watarajie and hiyo ndio ilitula muda, and then baadaye tukaamua tutoe kazi pamoja na Ali, kwa sababu ukimya wa watu walikuwa wana shauku sana na mimi.
Okay.
Yeah.
Ushajua jina la EP kabisa? Jina lake EP itaitwaje?
Yeah.
Jina itaitwaje?
Ningependa kuhitaji, lakini sidhani kama meneja yangu yeah, amenipa hiyo ruhusa, lakini very soon itakuwa na kuanzia nyimbo 6, lakini tuna mpango wa kuongeza.
Okay. Na itakuwa na nyimbo ngapi? Okay.
Yeah.
Safi. Tommy, kipindi unatangazwa nakumbuka ile siku ile tulikuwepo pale na Alikiba ndio hiyo siku ambapo aliachia wimbo wake Mshumaa. Mlikuwa familia kubwa sana. Wewe, Ali, kina Abdu, Chidi na Killy ambao tunafahamu sasa hivi wameondoka. Lakini sasa hivi umekuja tunakutana mimi na wewe, hatujakutana tangia kipindi kile, mbali na kwamba tunawasiliana.
Yeah.
Unakuja kipindi ambapo tayari familia kidogo imepungua. Tommy na Killy wameondoka. Kwanza nataka tuanzie hapa. For the first time unaona unaingia mtandaoni unakutana na zile taarifa za Killy na Chidi kuposti kwamba wanajiondoa Kings Music. Kwako wewe ulizichukuliaje?
Kwangu mimi zilinishangaza kidogo kwa sababu sikujua tatizo ni nini, na Chidi na Killy ni kama marafiki zangu.
Yeah.
Tukiachana na kwa sababu nilisainiwa muda mrefu Kings, ila kazi ndo zilichelewa kutoka. Kwa hiyo nilikuwa Kings all the time wakati wao hapo.
Yeah.
So sikuelewa tatizo ni nini haswa, na wale ni watu wa karibu, wangeweza kunitafuta, wangeweza kuniambia kama kuna 1 2 3, lakini hawakunieleza chochote. Kwa hiyo ilikuwa ni hafla. So mimi sidhani, sijui cha kuwaongelea ni wazungumzie katika upande upi kusema kweli.
Yeah.
Yeah.
Na nilizungumza na Killy by the way, tufanyia na interview, kanieleza vingi sana. Na anachokiongea ni kwamba like yeye na Chidi ni watu kama hapo close, hadi familia zao zinafahamiana sana. Nataka kufahamu maisha yako wewe na wao yalikuwaje baada ya kuingia Kings Music? Mlikuwa mnaishi kama familia ama ndo kuna baadhi ya vitu mlikuwa mmewekeana mipaka mweze mkashirikishana?
Tulikuwa kama familia. Unajua sisi na sisi, sio sisi. Nafikiri hiyo kitu alitengeneza Ali mwenyewe, kwamba yeye the way anavyotupenda alitaka kila mtu kati yetu na sisi tupendane hivyo hivyo.
Yeah.
Umeona? So katika Kings Music, mimi nilikuwa naishi na peace na kila mtu, sijawahi kukwazana na yoyote katika group, I mean katika lebo yetu sijawahi kukwazana na mtu yoyote, na nimekuwa nikiishi nao vizuri wote kwa pamoja kama familia.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yalikuwa ni sawa, maisha yalikuwa ni poa, kazi zikitoka tunasapotiana. Yeah, so kwa hili ndo maana nasema kwa hili hata mimi mwenyewe nikiulizwa nakuwa nashindwa kujibu nini cha kujibu, kwa sababu majibu wanao wao wenyewe, wanajua kwa nini walitoka au sehemu wanakwenda, kama kuna faida kwao, kama kuna nini, wao ndo walikuwa wanajua.
Okay.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni kweli issue ambayo mimi naweza kuijibu, at least wangekuwa wameniambia, ningekuwa najua nini cha kujibu, lakini kusema kweli nipo kwenye dilemma.
Yeah. Niliongea na Rehema vile vile akaniambia kwamba wao wenyewe it's like uongozi kama uongozi wa kupata zile taarifa rasmi, ingawa Killy anasema alimfuata Ali sana ndio usiku akaagana na vitu vingine, hata Ali mwenyewe aliweza kukiri hilo pale Clouds.
Yeah.
Nataka kufahamu kutoka kwako like unavyoona sasa wale watu ambao uliozoea kuwaona Kings hawapo tena, maisha yako yani upo katika position gani, unajisikiaje kuona wale watu ambao pengine umezoeana nao kufanya nao kazi na nini, ghafla tu wameondoka Kings?
Of course unajisikia kuna there's something missing, lakini utafanyaje bro? Unajua mwisho wa siku sisi ni familia, Ali ametuweka pamoja, lakini mwisho wa siku this is life and this is business.
Yeah.
Wote tupo katika hali ya kutafuta. So mimi na siwezi nikasema niharibu ndoto au niharibu future yangu kwa sababu labda fulani kafanya hivi au labda kwenye lebo kuna member amefanya hichi au amefanya hichi. No. Ni lazima Tupambane wote pamoja, tufikirie kuhusu ndoto zetu. Kwa hiyo kama mtu ana ndoto nyingine tofauti, hiyo inakuwa ni labda yeye ana ndoto yake nyingine tofauti, lakini mimi kwa upande wangu management inafanya kazi vizuri, na kama ingekuwa inafanya kazi vibaya, basi nafikiri hata hii kazi tusingekuwa tumekaa hapa tunazungumza kuhusu interview, ningekuwa bado sijatoa nyimbo, ningekuwa, lakini kila kitu kina happen for a reason.
Yeah. True. Okay.
Ukiona mtu atoi nyimbo, basi kuna reason behind inamfanya asitoe wimbo. Yeah.
Okay. Kili na Chidi wanasema walikuwa hawana mikataba. Kwako wewe vipi? Una mkataba na Kings?
Yeah, naweza nikasema nao, lakini sijui ni useme kivipi, siwezi nikauchambua kwamba uko vipi vipi vipi, lakini nina makubaliano na Broali na makubaliano na Aidan, meneja yangu na wengine pia, kwa hiyo wanaoendelea kunisupport.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia mkataba kwa undani zaidi, lakini nina makubaliano nao.
Kumekuwa kuna reaction kubwa sana kwenye page yako baada ya wenzako kwa maana ya Killy na Chidi kuondoka.
Makubaliano. Yeah.
Wale mashabiki wa Kings sasa wakaona kama wewe na Keituga na Abdu of course ni kama mwanafamilia na nini. Kama ndo watu ambao mmebakia, tuna ambao mmebakia. Hii inakufanya ujisikiaje kuona like ile love ambayo pengine ilikuwepo mmegawana gawana sasa hivi ipo kwa nyinyi wachache, na inakupa hofu kiasi gani katika ufanyaji wako wa kazi chini ya Kings?
Kusema ukweli, hainipi hofu, inanipa tu hamasa zaidi ya kufanya kazi, kwa sababu Team Kiba wanakuwa wanajitolea, Team Kings Music, Team Tommy Flavour, mashabiki wote wanajitolea kusupport good music kutoka Kings Music.
Yeah.
Kwa hiyo kama hii situation iliyotokea, wangeweza pia wasitusupport vile vile, kwa sababu wangeona bana huyu kijana wali, hawa vijana ndo walivyo hawa, wakipata nini nafasi wanazingua, tusimsupport sana, unajua tumsupport tu wali, lakini mpaka wameonyesha nguvu yao na umoja wao kunisupport, kwa kweli inanipa hamasa zaidi nitengeneze vitu vikubwa, kwa sababu na uhakika kwamba tuna msingi wa mashabiki ambao wanaweza wakasikiliza wakapenda mziki wetu na wakaukuza.
Yeah.
So yeah, I'm grateful.
Okay. Kuna challenge gani ambayo unakutana nayo kufanya kazi kwenye sehemu ambayo Kings unajua ni sehemu ambayo ina mashabiki wengi, Team Kiba na watu wengine ambao wanaitazama sana. Challenge ikoje? Kwa sababu cha kwanza mtu kama wewe unavyotoa wimbo lazima kuna watu watakusubiri, wataka kutoka wimbo wa namna gani, unaelewa, kutokana na teams upinzani uliopo. Hii inakupa challenge kiasi gani katika masuala ya kufikiria ni kazi gani inaenda sokoni ama kazi gani sasa hivi nataka niandike na vitu vingine?
Mimi lengo langu kubwa, aim yangu kubwa ya mziki wangu ni kukuza mziki wangu, sio kucompete na mtu. Kama kucompete na mtu itakuja labda ije kwa sababu tupo katika utafutaji na wote tunafanya kazi sehemu moja. Ni sasa kama hapa kuna duka, hapa kuna duka, kuna duka, of course competition lazima iwepo.
Yeah.
Umeona, tunafanya kazi wote nchi moja, wasanii kutoka nchi moja, lakini mwisho wa siku tunataka si tu mimi nishindane tu na fulani, nishindane tu na fulani. Mwisho wa siku basi tufanye, tushindane na wa nje, tukuze mziki wetu.
Yeah.
Umeona? So mi nafikiri sifikiri kushindana na Tanzania au msanii yote wa Tanzania. Ni bora nisikie leo Tommy Flavour na Tekno wana beef. Ifikie hivyo.
Yeah.
Umeona? Ifikie kwamba bwana Rema na nani wamefanya ngoma moja au hivyo, yani tufikie game yetu ikue Afrika. Isifikie tu kwamba bwana fulani na fulani nini, which beef zenyewe hazitusaidii chochote. Hakuna pesa, hakuna show ambao unaitwa kwa ajili ya beef.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Tommy, kama nilivyosema, umekuja na wimbo ambao tutakuja kuzungumza mwisho. Labda la mwisho sasa kuhusiana na haya yote. Upo chini ya Kings Music sasa hivi ndo kazi yako ya kwanza umetoka. Reaction nataka kuniambia umeionaje ya the way ambavyo mashabiki wa Kings wamekupokea, Team Kiba na wengineo.
Mimi napenda kusema kwamba nawashukuru sana, nawashukuru sana, wameonyesha mchango mkubwa sana. Hii imekuwa ni tofauti kwangu mimi, imeonyesha ukuaji kutokana na kazi zangu za nyuma. Nakumbuka nishafanya kazi na wasanii wengine wakubwa, ya kina Khaligraph na nini,
Yeah, kina Khaligraph, yeah. Vanessa Mdee, Maua Sama, yeah.
lakini kwa kazi hii kwa sababu imekuwa toka nimesainiwa kwenye hii label na nini na kazi na promotion, imenionyesha nimechukua hatua kadhaa mbele tofauti na nilipokuwa.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru sana na naomba endelee kunisupport.